Ya Mwananyamala tumekuja kufanya shopping ya madera.
Zimebaki siku 8 kwa sababu ya Idi.
Ehe.
La, siku ya Idi unaswalia, unavaa dera au baibui lako zuri.
Eh. Ndiyo, ndiyo shekhe.
Nimekuja kuchukua mabaibui hapa kwa ajili ya wifi yenu, shemeji yenu.
Ehe. Na mayai pia, kuna mayai huku.
Mimi kuna mayai eh?
Eh.
Basi hakuna namna, mambo ya Mwananyamala. Mwananyamala bwana, mwana ndingani ya SHAMSA hii.
Ah, nani eh?
Bongo Movies hii ni duka ndo gari yake hiyo.
Ndio anatembea. Hey.
Ndo gari yake hiyo.
Ah.
So Bongo Movies zinalipa.
Watu wanaishi
Eh?
hapa, andika hapo nioshe.
Nioshe. Nioshe. Nioshe SHAMSA.
Shamsa
SHAMSA. SHAMSA. SHAMSA nioshe.
hapo, andika by Rose Ndauka.
By Rose.
By Rose?
Ndauka.
Asante.
Ndi.
Yuko ndani?
Eh.
Sema anajipenda. Hivi kwa nini ameweka logo nani picha yake pale?
Asa pisha nauza brandi we vipi? Yeye ni brandi. Ha.
Ah, ndio maana akaweka picha.
Sasa brandi yako itafananishana nani? Brandi kubwa.
Sawa. Basi tukanunue madera.
Eh bwana. Sio madera. Kwanza gari, umiliki wa gari we vipi mzee mwenzangu, umiliki wa gari?
Sawa.
Inakusemekana ila Chidi ile.
Aila Chidi? Hamna bwana, ishaachana.
Inakusemekana. La Chidi. Ah, si ndio, yani aliondoka nalo.
Sema unajua tuchukueni namba hizi alafu baadaye tuenda kuangalia kwenye nani ile.
Nani anamiliki?
Nani anamiliki? Tuomba kwa hivi ni kwa traffic au ni kwa nani?
Eh, hamna ukiingia kwenye mtandao tu.
Yule pale anapiga mahesabu.
Eh, njoo, njoo, njoo.
Ah, wanatengeneza hela hapa tena na hizi sikukuu na hii Ramadhani, unajua hamna mavazi ambayo yanavaliwa
SHAMSA yaumul Eid, dada yangu nataka vitu vya wifi yako.
zaidi ya vitenge.
Najua mimi napenda nikuvuruge tu, napenda kusudi nilikwambia naye mnunulie hata mpenzi wako siku moja.
Ah. Eh, ndio, sasa nimekuja hapa.
Kama hivi unamnunulia. Eh?
Ndio nimekuja.
Ramadhani SHAMSA zibaki siku 8.
Ah.
Siku 8 zilizobaki maalum kwa sababu ya mambo yetu yale.
Eh. Kwa sababu ya la Eid. Asalamu alaikum.
Laidi
Alaikum salam.
Kaifa alhalu?
Corona, corona.
Corona. Jambo mama.
Sijambo.
Afu siku za unazidi kuwa mtamu. Alafu hapa katikati SHAMSA alituvuruga.
Mm.
Una picha yako moja ulipiga SHAMSA, unakumbuka hapa katikati hapa?
Ipi?
Ile kama umeegemea gari watu wakakukataa mgongo, watu waliokataa kabisa.
Eh.
Ushaikumbuka? Ngoja, mimi dada yangu, ngoja.
Si niliedit.
Ngoja, uliedit kumbe?
Ah, bwana niache bwana.
SHAMSA niko. Nataka nijue kwa uliedit vile.
Mwezi wa Ramadhani nakuja
SHAMSA.
Sawa ndio SHAMSA, simama. Wewe simama hapa, simama mara moja.
kujistaki. Sitaki.
SHAMSA, hizi ndio hesabu za leo, madera yote haya.
Bwana hujaedit bwana SHAMSA.
1, 2,
Ah, niliedit.
Hujaedit bwana.
2, 3, 4, 5, 6, 7,
Niliedit.
Kwa utafanya tu tia leo hujamsumbua hapa.
8, 9, 10, 11. Eh?
Tia leo utakuja kumsumbua. Sasa kwani uliedit?
Hamna.
Be?
Kwa nini uliedit?
Unauza eh?
Alhamdulillah kiukweli.
Eh?
Mungu ni mwema.
Hivi unauza ukiwepo hata usipokuwepo unauza.
Of course, nashukuru.
Hata usipokuwepo.
Brand inauza.
Sawa sawa, brand unauza.
Sudi pale tumekaa nje pale kwa ananiambiaje?
Eh. Mm.
Nje pale kwa ananiambiaje bwana?
Mm.
Inakuwaje SHAMSA? Kwenye picha kajiweka yeye pale nini hapo anaangalia nani yeye?
Kwenye nani eti kwa nini usingeweka kitu kingine pale? Logo.
Pale juu.
Eh.
Ah, of course kuna changes ambazo baadaye nahisi barabara kuisha, baada ya barabara kuisha tutabomoa hapa, mwenye frame atapajenga upya.
Kwa utafunga.
Nitafunga kwa nitakuwa napouzia online almost kama mwezi mmoja au miwili.
Mm.
Au naweza nikachukua frame nikalipia ndani ya miezi miwili kwa sababu tu wameshapazoea hapa.
Mm.
Eh, kabisa. Mimi ukienda sehemu nyingine utanikosa.
Yes.
Mimi mteja hapa.
Yeah. Hapa ya. Kwa hiyo tukisharudi upya nitabadilisha pale, nitaandika tu SHAMSA Ford Madila Pambe.
Mm.
Maana kwanza nilikuwa nimeweka picha yangu ili watu wawe wepesi.
Waone.
Wajue Madila Pambe ya nani?
Yes, kwamba ni SHAMSA, ni SHAMSA, yes.
Inakuwa ina mvuto eh. Hivi kuna wengine wanakuja kupiga picha tu hapa.
Of course, hiyo ndo mitihani ambayo nakutana nao sana, changamoto.
Eh eh.
Kwa unakuta mtu mwingine kaja, utampa nguo hii ataacha, utampa nguo hata 30.
Anunui.
Mwisho wa siku anakuambia SHAMSA, naomba nipige picha na wewe. Kasha kuchosha.
Mm.
Na wanaume ndo wengi wanakuja.
Lakini
Wanaume wanawake?
na kuna wanaume wengine wanakujaga hapa.
Wanaume wengi.
Kuna kama mmoja alikuja hapa akanunua nguo kama za laki ngapi, sitaki kutaja huko hela nyingi sana.
Sitaji.
Alivyonunua, mimi nikasema alhamdulillah, Mungu kaniona leo. Kaenda kazunguka nazo zinguo kwenye gari, ana hata mtu wa kumpa.
Mhm.
Eh? Kumbe unataka picha tu.
Akwenda kaniona afu anaogopa kuniambia.
Sasa na SHAMSA umeshindwa kujua.
Sasa sije.
Kukwambia eh.
SHAMSA sasa umeshindwa.
Sasa ukajuaje kama anazunguka nayo tu kwenye gari?
Baadaye kuna mtu alimfuata akamwambia mimi SHAMSA nampenda sana, nenda hata dukani pale kununua zile vijora, hata nazunguka nazo tu kwenye gari. Wewe kama una ndugu njoo mchukulie. Sina hata mtu wa kumpa.
Sasa SHAMSA umeshindwa kujiongeza.
Ehe, mwisho wa siku.
Sasa mimi najiongeza nini?
Wewe kama mtu kafunga safari, unajua kwa sababu ana kitu kagongo kanoa.
Eh.
Mimi sikujua.
Hivi sasa umri huo kweli wewe wa kushika mkono?
Umri huo kushika mkono.
Mimi sijajua, wanakuja watu tofauti. Sijai kukutana naye tena.
Tena baada.
Ananiogopa. Unajua kuna wanaume wengine wanakuogopa tu.
Na ulivyo.
Anaisha tu anakuangalia basi.
Na ulivyo wewe, lazima uogopewe.
Piskari zinaogopagwa siku zote.
Wewe, manake wewe six cylinder, double impact, double diff.
Mhm. Ndio. Ndio.
Zote kwako wewe. Range Rover wewe.
Umeona sasa?
Mapana 6 kwa 6.
Ay.
Hii 5 kwa 6 upendi.
Eh?
Hii 6 kwa 6.
Hatari.
Hatari.
Hivi
Hapa nina dada. Katika vitu ninavyojivunia nina dada.
na sasa hivi ukioza mahari itakuwa kubwa.
Maana na sasa hivi huwa kuna sehemu nikitaka kumvuruga tu naambia vaa tight.
Sawa sawa.
Alafu naambia katiza tu.
Hatari.
Ha, wanakuita hapo njoo tufunge dili.
Kama kikatiza hapo barabara hii ya Mwananyamala hii watu wanagongana. Hapa Manjunju.
Unamchezea nini?
Hivi kati ya Bongo Movie na biashara kama hivi ipi nakulipa zaidi?
Kiukweli biashara inanilipa zaidi sana kuliko Bongo Movie, kwa sababu unaweza ukaenda kuigiza, fine, I respect it, kwa sababu ni kazi ambayo imenitambulisha mimi kwa Shamsa, na hata kufanya biashara ni matokeo ya Ushamsa Ford, sababu nisingekuwa na ule Ushamsa Ford nahisi nisingekuwa na ile nguvu ya kufungua biashara, lakini ile ilinipa nguvu na kusema watu wananipenda, wananifuatilia, kwa watakuja tu kununua.
Nimekutambulisha
Lakini katika uhalisia hela napata nyingi yani hapa kuliko kwenye Bongo Movie. Unaenda kushoot for 2 weeks, ila unanipa mimi for 2 weeks, ukuta hapa mimi nikikaa siku 3 naipata. Yes.
Mambo ya kambi
Yo.
Yeah.
nini kule kufungiwa.
Kwa inavyoonyesha uko mbele utakuja kuacha.
Sitakuja kuacha kwa sababu lazima pia ni boost jina, watu waendelee kuona kazi zangu wanavyonikubali ili pia wazidi kuongezeka kwenye biashara.
Okay.
Kwa nini unapenda sini za mapenzi wewe? Yaani sini zako nyingi angalia zile zile, yaani za mapenzi mahaba.
Za mahaba.
Kwa nini? Au ulifundwa vizuri?
Za mahaba
Sini katika sini nzuri unacheza kama utakuwa mtu wa mtu au mtu anafukuzia au mtu amekukwaza au umefanya nini? Yaani au ni mtu direct mwandishi yule akikuangalia nyama zilivyo anakuweka pale.
Mara kwanza ilikuwaga ni hivyo kwa sababu watu wengi sana walikuwa wananichukulia ile mpole na innocent face hivyo, kwa hiyo yani nimeweka kimkemke.
Kabisa.
Kwa hiyo nilikuwa najikuta ni kwenye character na ikiwa hizo, lakini baadaye mimi nilikuwa sipendi, nikawa nataka kubadilika nionyeshe kwamba mimi ni mwigizaji, sijabase tu kwenye character hii. Kwa hiyo lazima nibadilike. Kwa hiyo ndo nikaja nikacheza ile cha usiku na watu wakaikubali.
Vibaya mno, vibaya mno.
Yes, kwa hiyo msanii lazima ubadilike.
Hapa Shamsa, hapa pesa, hapa mapenzi, uaminifu. Unachagua upande gani? Hapa pesa.
Hapa mapenzi waaminifu.
Mapenzi, uaminifu, mtu mmoja na pesa zake.
Yaani mapenzi na uaminifu viko pamoja.
Mapenzi, uaminifu vipo pamoja, alafu kuna pesa, good life, ndoa, pesa zipo.
Huku kuna pesa. Kibunda. Fundi mitambo.
Hivi ipo.
Umemdea zake mpumbavu, unatuliza sisi huku. Umemchuna na timu yake nzima. Karudi Mwanza
Bana.
Arudi Mwanza.
haeleweki, karudi Mwanza haeleweki, yuko wapi?
Yupo.
Yuko mjini. Lakini mbona anatembea bajaji sasa?
Anatembea bajaji?
Mara hii
Hivi kwa nini anatembea bajaji? Kaja na spidi anatembea bajaji.
Fundi mitambo.
Mimi akwambia maisha haya nyinyi. Mapenzi. Ndio maana namuuliza mapenzi hapa,
ukiingia kwa
Yaani ku mapenzi
huku pesa, ndoa, real, mtu anakupenda nini ndoa, alafu huku uaminifu na mapenzi.
na mapenzi hela hamna. Sasa kwa nini niende ambako hakuna pesa kama huku kuna mapenzi, kuna pesa, kuna uaminifu?
Umeelewa.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
Basi nimeelewa kwa nini fundi mitambo alikuwa kuifua.
Kachacha kapigwa chini.
Jamaa.
Kwa sababu fundi alikuja kwa spidi sana fundi mitambo, mbwembwe, mikofia ile minini, lakini wapi? Hebu niambie kwanza, maana fundi nani kubwa, watu sasa hivi mapambano mengi sana wanakufuatilia kwanza hapo. Wanajiangalia Shamsa, je, yuko tayari kuongeza mtoto wa pili? Je, ataongeza mtoto wa pili na nani? Hilo ni swali kubwa kwa sababu nimekuta sehemu kuna mjadala watu kwa magrupu ya WhatsApp, watu wanatoa sifa za mwanamke wa kuzaa naye, nikaona jina lako limepita. Je, una mpango sasa hivi kutafuta mtu kuzaa naye mtoto wa pili?
Of course yes, mtoto wangu amekua, na kwa sababu sasa hivi ndoa sijaiweka hapa, yani si haiko kichwani bado na jipanga na maisha. Kwa hiyo nimeweka mbele.
Ujipange mpaka lini?
Unajua ndoa bwana, mimi naona tu hamna jipya. Ni kuishi na mtu, kuamka na mtu ambayo nishaishi mara ya kwanza.
Ambao mtu akiamua tu, akiamka tu wamo.
Unamuona. Kwanza inahitaji kipaji cha hali ya juu. Unaona sura ile kila siku, unamka yule yule miaka na miaka.
Akishika hivi twende.
Kipaji.
Inahitaji kipaji eh?
Na kukataa uwezi ile.
Kipaji, huwezi kukataa, si haki yake unampa tena.
Ni haki yake.
Huwezi, unatakiwa muda wote.
Kwa akigeuka hivi.
Akigeuka unapika unaachia haki yake.
Mpaka ukaja kumtema baba mtoto.
Acha tu ya hiyo.
Kwa mpango wa kuzaa huko?
Of course nitazaa inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia, na najua tu Mwenyezi Mungu atanipa mume sahihi wa kuzaa naye. Hata sipokuwa mume, boyfriend wa kuzaa naye, basi
Mimi mawazo yangu yote.
Sasa una inspire vipi sasa kizazi cha wasichana ambao wanakuja sasa hivi wako mashuleni, wengine wako mavyuoni, wengine bado ndo wameanza maisha.
anahitaji mtoto.
Wewe unawaambia kwamba a huoni kama una inspire kizazi ambacho kitakuwa kina tabia ambazo sio sawa?
No, mi nachoweza kuambia ni kwamba yani wasichana especially unajua katika kitu ambacho kinarudisha nyuma watu ni mapenzi. Yani hasa sisi kwa upande wa wanawake.
Kwa wasiolewe.
Yani no, nakuja huko kwamba yani wasiweke kichwani kwamba mimi mwanamke kwa lazima niolewe tu. Yani lazima niolewe. No, wasiweke hiyo kichwani. Yani waweke kwanza kichwani kwamba mimi ni mwanamke, natakiwa nijijenge, nijitambue, niwe na good life, niwe na kazi yangu nzuri. And then huko mbele Mungu atanijalia nitapata ndoa, nitaolewa. Imetokea katika mahusiano yeye na boyfriend, ikatokea kapata mimba, azae, si ana uwezo wa kulea. Na ikifikia muda wa kuzaa, usizae kwa sababu unamzalia mwanaume kwamba unataka alee afanye nini, hivyo vitu usivitegemee.
Asitoe.
Yaani zaa kwamba unaona mimi sasa hivi na uwezo hata kumlea mtoto wangu, umri wangu umefika na nahitaji mtoto, nifanyaje? Nizae. Lakini usiweke kichwani mimi ndoa lazima, ndoa lazima. Unajikuta unakuwa desperate kwamba naolewa afu unaolewa kwenye ndoa ambayo haiko health, mwisho wa siku inavunjika, inakuja nyingine, inavunjika, inakuja nyingine, kwa unakuwa unatapatapa na watu wanakuwa wanaandika tu. Kina
Lakini wewe unapenda mwanaume mwenye pesa. Be specific. Sio kuzaa tu. Huyu anataka mwanaume mwenye pesa zake ndo azae naye.
mimi kiukweli kakangu, to be honest, yani nishaishi kwenye mahusiano ya shida na raha sana.
Utaki tena mtu wa shida sasa hivi.
Yaani sijaona jipya.
Ya watu wabahili kama kina Nay wa Mitego. We! Emanueli. Uongo.
Afu nikwambia kitu, Nay sio mbaili.
Kweli.
Anatoa.
Naye alikuwa anatunza kabisa na mtele nyoyo. Sema tu ni ule usela mwingi, yani hayuko romantic. Lakini kutunza, anajua mwanamke anahitaji nini. Kikweli utakati, go pesa imeingia, hiyo hapo kafanya shopping ya teli, kafanya hiki na hiki. Yani very okay. Yani katika pesa yuko okay.
Sarau zako hizo.
Sasa ilikuwaje ukamwacha sasa?
Usimjaji mtu kumwangalia.
Yaani mimi na Nay tulikutana kwa mahusiano ambayo kila mtu ana stress zake.
No, Nay na huyu walikulana, yani hawajakisela, si ndio?
Mimi za baba mtoto wangu na yeye huko.
Wamedate sana.
Si ndio wamedate lakini hawajatongozana. Yaani wamejikuta tu bwana tuliendeshe.
Tumejikuta tu tumeingia kwenye mahusiano, lakini hatujai kuwa serious.
Na
Mimi sijai kuwa na malengo naye, naye hajai kuwa na malengo na mimi.
lakini
Lakini yeye alikuwa anakupenda.
Tulikuwa tunapendana muda huo, wakati tuko wote tunapendana, lakini hatujai kufikiria kwamba eti mimi naolewa naye ananioa. No. Hata siku moja.
mapenzi ya hivyo yanakuwa matamu.
Lakini ukamcheat baadaye ndo mkaachana. Aligundua.
Alinichiti na yeye.
Wote mlichitiana.
Tukachitiana.
Okay. Alicheat kwa rafiki yako kwani?
Ano, sababu ya nini kuachana inachekesha sana.
Message.
Bwana hata message, unajua naye bwana ana vituko sana. Naye nakumbuka tuko kwenye kampeni, naye nisamee cousin. Tuko kwenye kampeni. Basi naye akaniambia, Shamsa, wewe ni mwanamke mzuri sana, sana kupitiliza. Yaani mimi najiona kabisa mimi sifai kuwa na wewe. Mwanamke ambao una upendo, unanipendea mtoto wangu hivi na hivi, una familia yangu inakubali. Lakini nikijiangalia mimi nawe ni tofauti. Mimi na mambo mengi nitakuumiza. Kwa hiyo akitokea mtu ambaye anakupenda, anakuonyesha kwamba anaweza akawa mme wako au vyovyote, kuwa naye. Nikamwambia, Ima, you serious? Akaambia yes. Unajua mwanamke ukiambiwa hivyo kidogo unaanza kujikagua, eh? Unaona, why?
Yeah, vipi? Nina pungufu lolote mimi?
Basi baadaye nikaichukulia okay fine. It's okay. Kuna mimi kwenye kampeni kuna kaka alikuwa ananipenda.
Ukampa.
Nikaa naye. Baadaye nikageuka Ima tena akaona stress.
Hapo
Kaumia. Huyo kaka gani? Wa Bongo Flava?
Nilidumu naye, sema tu tulishindana sehemu moja na nilikuwa nataka kunioa kabisa.
Hela.
So it was good. Yani hivyo.
Hela alikuwa nazo yule?
Wa Bongo Flava?
So Bongo Flava kwa famous kabisa.
Au mwanasiasa?
Mwanasiasa.
So mwanasiasa ni sio, I'm telling you.
Mwekezaji.
Yaani ni mtu tu yani wa chini hivyo, sema tukashindana tu sehemu moja kwamba tulikuwa tuna future ya yeye Mkristo, mimi Muislamu, afu na mimi nilikuwa nimefika sehemu kwamba nahitaji kuolewa. Hivyo. So tukashindana, lakini we are good friends. Hivyo.
Okay.
Hadi mchango kwenye harusi yangu alinitolea.
Acha masiara.
Eh bwana.
Yes.
Ngapi?
Alinitolea kama 3M, yeah.
Eh!
Kwa vizuri.
Nay wa Mitego yuko vizuri.
So Nay kaka mwingine.
Ule. Naye alinuna.
Nay kwenye harusi wala kushiriki.
Ashiriki wapi kazi? Ilikuwa ndo sababu yetu sisi hivyo, lakini we are good friends, tunaongea, tunachati lolote la kifamilia, tuna discuss pamoja. Yaani hivyo watu hawezi kuamini.
Kwa nini?
Na amekwambia kama wimbo wake umebounce Basata?
Sijaongea naye. Of course niliona nataka nimpigie lakini sema ndio hivyo, unajua sasa hivi Ramadhani wateja wengi, kwa nikawa busy sana.
Ukasikitika lakini.
Yeah, of course nisikitika, yeah.
Na kauli yake ya kusema kwamba anafikiria kuacha muziki ukaichukuliaje?
Mimi kwa upande wangu mimi sijaikubali kwa sababu bado ana nafasi ya kuendelea kufanya vitu vingine, afu kashajikuza kuwa ni wa Mitego, ataumiza pia mashabiki zake ambao
Mashabiki zake.
Mashabiki.
wanampenda. Unajua naye anapendwa, eh? Yaani ataumiza mashabiki zake ambao wanampenda, wakikaa ni wa Mitego na Mitego waseme eti siimbe. And then uimbe unafanya kitu gani cha kuendelea kuwafurahisha mashabiki zako. So me I think asitumie hasira. You know, inauma mtu unatumia nguvu, akili, pesa, unatengeneza hiki afu mwisho wa siku kina bounce, lakini isiwe sababu ya kuacha kuimba.
Kuacha muziki.
Maisha yanaenda hivi.
Basata unawaambiaje Basata?
Changamoto nyingi. Mimi nachoweza kuambia Basata ni kwamba yani jicho lao lile linaangalia kutetea wasanii kuliko kuwakandamiza wasanii. Kwa sababu hata sisi upande wa Bongo Movie ilikuwa hivyo hivyo, nahisi mpaka ikalegea.
Ikasheki, ilipotea hapa.
Ilikuwa mtu umetengeneza filamu, mtu anakuambia sinia tuitake, sinia iko sawa, sinia kwa mtu kukatakata story unakuta inakuwa mbovu, unabuni kitu kingine story inakuwa mbovu. Watanzania wakija, hapa ilitakiwa hivi, imekuwa hivi. Kwa hawa Bongo Movie wameishiwa hawa. Ehe, kwa ndo Of course, yes, no pia ilichangia hivyo, mambo yanafanyaje, yanaisha.
Kumbe kutokana na hivyo, eh? Yanaisha.
Kwa mwisho wa siku mimi nashauri tu wewe ni wewe, yani mstari wa mbele wa kutukuza na sisi tufaidike na sanaa yetu, kwa sababu ukizungumzia watu ambao wanaitangaza Tanzania ni sisi wasanii. Mtu nikienda mimi nishakwenda Burundi nipokelewa mpaka nikaogopa yani, na nilipwa hela.
Ukajiuliza, mimi Shamsa?
Yes. Kwa nikienda pale ukiacha Shamsa Ford, lakini Mtanzania nimetangaza nchi yangu, nitapokana wa Burundi nitaambia bwana Tanzania kwetu kuna 1 2 3 4 5. Kwa nitangaza nchi. Kwa ndio ni wao wa mstari wa mbele kuhakikisha msanii anafaidika na ile sanaa yake.
Kutengeneza mazingira.
Shamsa sitaki kuwa na madila pambe only this. Nataka niwe na mall kutokana na sanaa yangu naifanya. Haki miliki ziko wapi? Yaani hamna.
Washughulikie huko sasa.
Washughulikie huko, kwani wasanii wafaidike, lakini sio kuangalia eti kumuumiza msanii. Mfano let's say unakataza nyimbo hii unasema ina maadili. Nyimbo za kina Beyonce tunaziona, unasikiza watoto wanaangalia. Zile zina maadili.
Kila siku.
Kwa nini wasizizuie zisifike hapa pia? Kwa mimi nadhani yani they should think out of the box. Yani watu waone huruma, tunateseka, tunashuti katika mazingira magumu. Hela tunayopata ni ndogo, maisha yetu na majina yetu ni tofauti. Waangalie wenzetu Nigeria. Majina makubwa kina Genevieve na Mamoro na manini, yani pesa ipo kwa sababu serikali yao ilikuwa bega kwa bega kwa support.
Kutengeneza mazingira,
Lakini mimi na imani na mama. Mama si yupo? Mama yupo.
Tuna imani na mama.
Mama yupo.
Tutakoma. Una imani na mama.
Of course. Kwani kila kitu kitakaa sawa. Yaani mama hawezi kukubali hivi Shamsa Ford jina kubwa afu na kimadela pambe tu hiki. Mama zika Shamsa Ford naye na limolu huko ajigambe.
Limolu
You know, na msanii Shamsa Ford ana limolu kule, ana limolu huko liko Arusha liko hivyo. Kwa mimi I believe vitu vitakaa sawa.
Sasa kwa mwendo huu wa Basata walivyoingia, unamuona Rose Ndauka kutoboa? Kwenye hip hop unamuona Rose Ndauka unamuona kwenye kutoboa hapa?
Rose kama Rose.
Rose mimi namuona atatoboa kwa sababu madili anazingatia kama na hip hop, unaona. Kama tuliona kama vile amevaa zake na nili suti ya nanili ya kitenge na laba, kwa lazima atatoboa.
Miwani yake meupe.
Lakini usimuite mwana hip hop bwana.
Ni mwana hip hop.
Anaimba hip hop.
Sasa Sio hip hop bwana.
Anaimba hip hop sasa. Rose Ndauka.
Sema anaongea kwenye nyimbo. Au
Rose yeye ni mwana hip hop. Yo, unajua.
Sio mwana hip hop.
Ila nikwambie kitu Sudi, Rose atafika mbali, trust me. Unajua mtu yote ambaye anajiamini na hana aibu anafika mbali. Rose atatoboa, utaniambia.
Na mistari yake anavyoandika.
Atatoboa, take it from me.
Mistari yake mizuri ile.
Yaani atatoboa. Sasa mbele mbele kwa mbele atapata watu pia watakombeba, watashika hiki, wataenda watafanya makorabo. Yaani anavyozidi kwenda ndo anazidi kuiva. Kwa atatoboa tu, mimi na imani. Yes.
Kwa hiyo
Kwa sababu ana juhudi.
Ana juhudi.
Uwezo
wa kuimba.
Uwezo anao hivyo hivyo.
Anapambana.
Anaimba vizuri. Kwa sababu unafiki mimi sitaki sha. Unafiki sitaki kabisa, sitaki kwa sababu tunajenga. Tunataka tujenge tasnia yetu ya bongo ya hip hop.
Uandishi.
Mimi nadhani tuangalie baada ya mwaka huu mwakani.
Labda tutajua uwezo wako. Unajua mtu unapoanza kitu kigeni kwako, kwa hiyo unakuwa unakosea, unakosea, unakosea. Kwa hiyo labda baadaye unavyozidi kukifanya kile kitu unakizoea, mwisho wa siku unakuwa unaweza.
Mwisho una master kabisa.
Kwa sasa hivi nikisema, najua nitakuwa muongo. Yes, nitakuwa muongo.
Kwa sababu
Anajitahidi lakini bado.
Na vipi mavazi yake yale ya hip hop? Miwani meupe ile vitenge.
Vitenge, suti ya vitenge.
Akipata designer mzuri atamweka ki hip hop zaidi. Yani of course nilichomwelewa Miloza hataki kuwa ile hip hop mgumu.
Atakuwa
Anataka bado kuwe kina Nicki Minaj vile bado si vile bado uko sex
Rosa Ree fulani,
sexy,
beautiful, lakini bado kuna vitu vya kuchomekea chomekea.
Ongeza,
Yes. Kwa akipata designer mzuri watendo, kwa sababu she's beautiful.
Na sasa mume wako unamzungumzaje mwanaume ambaye anamsupport mkewe kwenye hip hop? Kaonekana hadi kwenye video anasimamia. Yumo.
Unajua kila mwanamke anapenda mwanaume ambaye anamsupport, yupo pale kwa ajili yake.
Anamsupport.
Kwa kama mume amecheza part yake vizuri kumsupport mkewe, haijalishi kwamba unapatia au upatii, mwanaume wako lazima akusupport, yani lazima
Au unakosea.
Hivyo vyote.
atakuwepo hapo. Yes.
Shamsa kama Shamsa.
Mimi Mwijaku, mimi I'm in love.
Na nani?
Wewe.
Na mtu ambaye napendana naye mwaka mmoja sasa hivi na miezi 6.
Mpumbavu. Amepata nafasi tena mpumbavu.
Nani? Hakuna, wewe nani unamsemea?
Wewe bwana, mimi mpaka nimeangapa nimeshakuandika mbwembwe zote zile.
Humjui.
Mbwembwe zote.
Sio yule nani ex husband? No.
Nani?
Sio.
Nani?
Huwezi kumjua.
Mtanzania lakini.
Yaani huwezi kumjua.
Sasa mimi wananiudhiji, yani watu wanashindwa kumtaja mpenzi wake yani kwa raha na kujitamba
Mwembamba. Sio mwaminifu.
Siwe,
naye.
Sio mwaminifu Shamsa.
sio kwamba si mwaminifu.
Umeanza utundu.
Simu yake nakaa nayo mimi wiki 2.
Sio tatizo.
Ananiachia.
Yeye sio, yani wewe ndo sio
No, simu ni maisha.
Wewe hapo ndo sio mwaminifu.
mwaminifu.
Mimi ni mwaminifu na nyinyi.
Mbona
Unajua
Mtaje.
uji mwambafai eh?
nikwambia kitu.
Ni mwambafai nani?
Unanidhalilisha mbele ya Sudi, unanivua nguo. Shamsa, umenivua nguo.
That's it. Ni hivi.
Ni mwambafai.
Uje mwambafai sema mimi mtu wangu huyu Sawa, sawa.
Tuko different mimi na yeye. Mimi na ulimwengu wangu wa maisha na ulimwengu wake wa maisha. Yaani tofauti ni kwamba yeye hivi vitu hajazoea hivi.
Wala hayupo hapa, mtaje tu.
Hajazoea. Hata ile kutajwa tu anaogopa.
Kumtaja tu.
Sawa, Shamsa.
Yaani hawezi.
Shamsa.
Yaani atachanganyikiwa hivyo.
Unamchezea mtoto wa watu.
Simchezei.
Unamchezea.
Ningedumu naye mwaka mmoja na miezi 6 sasa hivi.
Sasa unamficha vitu vingi. Unaambia, we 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 we. Kidogo. We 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 we. Unamficha, unamchezesha mtoto fanya hivyo.
Amna Dasekela mimi namchezea.
Mbona nataka kumtaja?
Eti Dasekela jamani.
Dasekela. Dasekela.
Dasekela ati mimi namchezea.
Tuonyeshe picha yake tumuone. Tuone sisi tu.
Siwezi.
Tuone sisi tu.
Siwezi.
Shamsa, Shamsa.
Tumuone sisi shemeji yetu.
Zambi Shamsa, zambi Shamsa.
Nampenda sana.
Tuonyeshe bwana. Hivi Niva anaposema kweli Super Mario ni kweli eh?
We Niva akimtongoza dem cha kwanza anamuuliza una nyumba?
Ili apate pa kukaa.
Una sehemu pa kukaa? Anamuuliza unafanya biashara gani? Hivyo yani.
Na kitu kama hichi ndio
Na akishamuuliza hivyo anamaanisha nini?
Si anajua na hapa ndo sehemu ya kuishi.
kitonga hapa. Na hii inatokana nini? Kwa sababu Niva imekuwa kawaida yake sasa. Nyinyi kama watu wa karibu mnamsaidiaje Niva?
Mimi mdogo wangu mimi hata simuelewi. Mwenyewe anakuambia ndo Super Mario.
Anapenda, anaona raha kulelewa, si ndio?
Si ndio kila mtu maisha anayochagua.
Sasa siku akikosa kulelewa, huoni kama ataingia katika nani tamaa?
Dada zake atakuja kuchukua hela chakula hapa.
Sawa sawa.
Alafu hapa katikati, Blize, hili nimekwambia tu mwenyewe hapa ulijui. Ujauzito wako uliharibika kwa nini?
Hapa juzi kati.
Katikati hapa katikati ujauzito wako uliharibika. Sasa sijajua watu wakawa wanazuzusha wao, pengine ametoa.
Hii simu sipata wapi?
Na naambia akatae.
Kakaangu.
Shamsa.
Ujauzito?
Uliingia bwana.
Ningefurahi. Haujaingia.
Shamsa uliingia ujauzito unabisha nini?
Haujaingia, take it from me, haujaingia.
Hospitali ulianza wakati gani? Na drip.
Never. Labda kwa sababu nilikuwa na pumu. Simuza Dasekela mvua, pumu.
DC. Nipe tano mzee.
Pumu na tonsils, serious, I swear.
Sio kibendi?
Sio, pumu.
Kweli? Apia.
Kweli, pumu na tonsils, Wallahi nimefunga.
Hapo sawa. Ba ameapia. Kaapia dada.
Yaani mimi baridi likiwepo ni shida kwangu, pumu.
Basi mimi nguvu
Kwa hizi mvua mvua hizi zinakutesa hizi.
Yaani ni shida zinanitesa sana.
zikaniisha, nguvu zikaniambia tayari katoa mtu kalalamika.
Amna we siwezi, we navyoitafuta.
Kanifuata nikamwambia subiri, katoa mimba yangu.
He.
Katoa mimba yangu, katoa dada yako, unasema unampigia dada yako, katoa mimba yako. Nikamwambia yupo hospitali saa hizi, kajasho umemtoka.
Hatari.
Nani?
Au mjui bwana? Eh.
Bongo Movie wanakusupport kwenye madera.
Of course, namshukuru Mungu ananisupport, kina Aunty Ezekiel wanakuja nanunua, pia na tena anakuja
Ante anakuja kununua gapa.
anakuja kununua mteja wangu mzuri sana. Na tena Irene Uwoya alishakujaga kununua hapa. Wani wote ambao wananisupport.
Sasa uzuri vitu vyako si unique.
Yupi aliyekukopa afa akashindwa kulipa?
Kikweli, Mimi kwenye biashara sinaga urafiki, hamna niko.
Maana nasikia kwenye magrupu huko kuna vichambo.
Kuna watu wakaekaeka.
Vichambo vinaendelea.
Kuchambana kawaida kwa wanawake.
Wewe una msaidizi wa kazi nyumbani?
Nani?
Dada wa kazi una nyumbani?
Naye.
Unamlipa mshahara wake vizuri?
Sana. Yaani kama kuna wasichana wa kazi ambao wanakula bata, msichana wangu anakula bata.
Maana Aunty Ezekiel anakuja hapa kununua, lakini dada yake yupo Mburahati kule. Analalamika. Analalamika sana dada. Tujaribu kumtafuta mumewe mzazi mwenzie.
Mimi mpaka leo nasikitika sana.
Yaani siamini afu lenyewe ndogo.
Unajua aliahidi ile afu hajatoa eh?
Kwa sababu sisi tulikata mpaka tulisema hii isiende hewani. Tulikata kwa sababu tumeongea na Kusa anaitwa Kusa eh?
Akasema atalipa.
Mimi nalipa afu ile yenyewe nikwambia unaweza kukimbia.
Bei gani?
200,000.
Bwana anti hawezi kushindwa kulipa hiyo hela.
Nakwambia sikufichi.
Ndio hivyo kashindwa.
Umtae pumbu Kigogo. Hivi ni Kigogo Mburahati kule.
Mburahati.
Mburahati.
Anti ni mja mimi?
200,000 na ndo kamlea anti mtoto yule, kamlea binti vizuri kakaa pale.
Kuki.
Kuki kamlea vizuri shule, anamwandaa kila kitu.
Baba Kuki.
Nyie
Alimwajiri ni anti.
Baba Kuki ndo alitakiwa alipe, nani mzigo tusimtupie nani.
Kumbuka. Nisikize. Nisikize.
Lakini mtoto ni mtoto wa nani?
Sawa Baba Kuki, lakini kama Baba Kuki anatoa huduma za kila mwezi, maana ni mama wajibu wake kukata hii ya dada.
Una uhakika Baba Kuki katoa hiyo kila mwezi?
Hawezi kuacha kuhudumia mtoto.
Watu wanataka kununua ndege kule.
Nakwambia
Hela zote zimeenda kwenye project ya ndege.
Ndogo hiyo kuyo. Ndogo hiyo kuyo. Ndege sio kwa Ndege usio kwa hapa, kila mtu analo, unainua tu hivi kwa hapa ninalo.
Ndege hiyo nini?
Nani ananunua ndege?
Ndio hapo.
Nani?
Sasa bosi wake Baba Kuki.
Wewe ndege mchezo. Si ndio, lakini wajibu.
Kwa Baba Kuki, Baba Kuki.
Mbona alikuwa mbona alikuwa anafua nguo za anti?
Sawa, lakini kwa ajili ya Kuki.
Tumemuuliza pale.
Kuki ndio alikuwa anazifua sana.
Mimi bado eti hapo naambia kusema kweli wako. Anayepanga mshahara wa dada nani? Sio mama.
Mama.
Sasa
Mama anapanga tu, lakini mlipaji?
Baba na ngoja.
Mtoaji wa hela, mtoaji wa hela nani?
Baba anatoa bwana hii budget ya mwezi.
Aha.
Wewe utapanga.
We mama ndio unajua calculate. Bwana hii nitafanya hichi, hichi nitaendea saundi. Wewe ndio unapanga kazi yako.
Lakini bwana
Kwa hiyo Aunty Ezekiel kala hela. Wewe unavyosema na nani Shamsa.
We.
Huyu ndo anataka useme hivyo kwamba anti kala hela.
Bwana hamna, we anti hayuko vizuri, hawezi kumshinda hela ndogo hivyo, hawezi.
Ajali we nakwapia mimi hapa wallahi wabillahi mwezi wa Ramadhani nipo nimefunga.
Mimi nitampigia, nitamuuliza. Tarehe 25 anapokea hela yake.
Sio mwezi.
Tusimsingizie Aunty Ezekiel. Pale Baba Kuki ndo alitakiwa alipe hiyo hela.
Sasa hizi umkute Shamsa amekijaribu.
Tamu. Hii ni ya usiku.
Ya usiku umeona usiku hiyo. Wewe hujui vitu alafu eh. Wewe ndio maana unamlia vitenge mke wako.
Nilijua unasema ya ndani.
Hii ya usiku.
Sasa vitenge kama ndauka, Rose.
Watu wakasemaga wewe itarudi kwa mwenyewe, siku zinaenda gari uko nayo tu.
Aha.
We, kadi ya gari jina langu kabisa.
Approve. Na studio alikuwa anataka kuchukua namba tende.
Ha, twende.
Ehe.
Ngoja. Njoo.
Pale umeibeba. Leta ufunguo.
Manake watu kwa wasema oh gari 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 linarudi,
Gari.
Wewe.
wanasubiria siku irudi gari siku.
Ila mdoli ana kishundu.
Nguvu yangu.
Eh?
Mdoli ana kishundu.
Uje kila mtu akipita anaichungulia ipo.
Nguvu yangu hii.
Eh?
Nguvu yangu.
Jasho lako lile lenyewe.
Jasho langu mwenye mimi siongwi. Sinaga bahati ya kuongwa.
Jamani, kadi. Mlikuwa mnasema oh sio lake litaondoka kadi.
Labda iwe haipo.
Kadi kama kadi.
Acha no watu walikuwa na wewe ngoja. Kuna siku watu waifanya oh kadi jina sio lako.
Shamsa Ford Wasi.
Wewe tuone ni jakiki.
Hakiki ngoja. Alafu hapa ngoja ni gari gani? Harrier CBA namba T 929 DJK. Karibu sana DCA.
Ah bwana kweli.
Irudi kwa mwenyewe hapa.
Shamsa Ford we ongea, nipe mkono.
Mimi napambana.
Nipe mkono.
Mimi nahangaika.
Jamani wale mlikuwa mnasema gari itarudi siku zinaenda, kadi hii hapa ya Shamsa. Mlikuwa mnasema kaongwa sijui mwenye mtu anakuja kuchukua gari lake, Shamsa kadi hapa.
Hapo sasa. Mimi naongwa gani?
OG.
OG kadi hapa.
Oji.
Kajala alipewa na kadi ile nani?
Alipokonywa ile gari ile.
Alirudisha?
Kapokonywa, ndio ubaya gari za kupewa.
Kweli?
Kapokonywa gari ile.
Bwana, sasa alishapewa mpaka press nini waandishi wapo eh.
Ile crown, ile crown imerudi. Ha, Makonda kaichukua bwana.
Kadi ilikuwa na jina la nani?
Kadi na kadi jina ishabadilishwa. Kadi jina lilikuwa sio la kwake.
Basi ilikuwa sio lake. Basi ndio maana imechukuliwa.
Sio la kwake. Kwa sababu jina lilikuwa la Makonde. Maanake wanaume sasa hivi wanafurahia kabisa wakiongwa magari.
Sasa sio tu kuongwa na wanawake, yaani kuna wengine wanafurahia kupewa na wanaume.
Wanaongwa na wanaume wenzao. Shamsa mwanaume anaongwa anapewa gari na mwanaume mwenzie.
Unawazungumziaje?
Ana nia njema na mwanaume mwenzie kweli?
Kwa nini?
Yeye unakuta mwanaume sasa anampa gari mwanaume mwenzie, chukua hiyo.
Na mwanaume anatamba, anatamba.
Na mwanaume anatamba anafurahia.
Lakini inategemea, labda inategemea anayetoa gari ni nani?
Mwanaume
Wana uhusiano gani?
rafiki kama vile mimi nikutane na dogo huyu nimwambia sasa dogo umevaa umependeza, napenda swaga zako, chukua gari.
Amepewa tu gari. Wewe sio marafiki, yaani mtu anakupa tu gari. Chukua gari.
Ana nia gani huyu?
Alafu kesho kutwa yule mwanaume akija kwambia bwana umepewa gari unataka ulipe fadhila, atalipa fadhila gani?